Sho Madjozi, hitmaker wa ngoma ya John Cena na nyingine kibao kutoka Afrika ya Kusini, ametangaza kuacha muziki wakati alipokuwa akitangaza ujio wa album yake mpya na lead single ya album hiyo. Imechukua zaidi ya miaka 6 Sho Madjozi kujitengenezea jina duniani, hasa kupitia muziki wake ambao umempeleka hadi kutumbuiza Madison Square Gardens pale nchini Marekani. Kama tunavyojua, mwaka unapokaribia kuisha, mara nyingi huwa ni wakati ambao watu hasa wasanii wanamuziki hujitahidi kutoa nyimbo mpya ama album. Sho Madjozi pia amekuja na ngoma yake mpya inayoitwa Andirine akishirikiana na wasanii waliowahi kushinda tuzo za BET, Makhadzi na Gisheni, wakati huo huo akitangaza kuachana na muziki. Katika mahojiano na kituo cha television cha SBC News cha Afrika ya Kusini, Sho Madjozi amesema,
It's true that this is going to be my last album. This is the lead single.
"Ni kweli kwamba hii itakuwa albamu yangu ya mwisho na hii ndiyo single itakayoongoza albamu hiyo. Nina sababu nyingi za kuacha, lakini nafikiri kuu ni kwamba nahisi kuwa nimesema kila kitu nilichohitaji kusema kupitia muziki. Nimesema mengi kuhusu utamaduni, nimesema mengi kuhusu lugha, nimesema kuhusu nywele na uwezo wa kuwa mwanamke bila kulazimika kuwa wa kuvutia kingono kupita kiasi. Hizo ni hoja nilizotaka kuzitoa na nadhani nilizitoa kwa mafanikio makubwa.
To make, and I made them, and I think I made them very well. The next project I'm going to make
Mradi wangu unaofuata utakuwa ni documentary. Nimepata ufadhili kutoka National Geographic kwa ajili ya documentary hiyo. Baada ya hapo nitajikita zaidi kwenye mambo niliyosomea na vitu vingine ninavyovipenda."
And other parts, other interests of mine.
Masaa machache baada ya tangazo hili, Madjozi ametoa kauli zinazoonyesha kuchoshwa na tasnia ya muziki ilivyo kwa sasa, ambapo msanii hutumia muda mwingi kujaribu kupata attention ya watu. Una maoni gani? Tuandikie hapo chini. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kupata stori zetu. Naitwa Ibrahims.